Pale. Maana unastahili peke yako Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna wala hatakuwepo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi.
Oh, Kalvari. Oh, haleluya. Iyo, iyo, Kalvari. Oh, utukuzwe milele yote. Utukuzwe milele yote. Uinuliwe peke yako Bwana. Utukuzwe Bwana kwa uwezo wako. Utukuzwe kwa uwezo wako. Utukuzwe kwa uwezo wako. Ah! Hey! Umetutoa mbali Bwana, unakotupeleka ni mbali katika ufalme wako Bwana. Twasogea, twasogea kwa sababu ya Kalvari, twasogea kwa sababu ya Kalvari. Hey, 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 hey. Oh, Kalvari ndiyo njia yetu, ndio mwanzo wa njia yetu, ndio mwanzo wa safari yetu, na sisi tunasonga mbele, tunasonga mbele kuelekea ufalme. Oh, Roho Mtakatifu tusaidie Bwana, tushike. Hey, hey, hey. Oh, hatutetereki Bwana, tushike. Oh, haturudi nyuma Bwana, tushike. Haijalishi tu wadhaifu Bwana, tushike. Kalvari, yo, yo. Yo, yo, Kalvari. Yo, Kalvari. Oh,
Umeshinda,
yo, yo, Kalvari. Yo, Kalvari.
umetushindia pale.
Yo, yo, Kalvari.
Yo, Kalvari. Ufanya yote pale juu yake.
Yo, yo,
Na mizigo tumetua pale.
Kalvari. Yes, Lord. Yo, yo, Kalvari.
Hiyo Kalvari. Na magonjwa yote tumetua pale.
Oh, yo,
Hiyo Kalvari.
Hallelujah, Mwokozi.
Hiyo Kalvari. Na misomo yote tumetua pale.
Yo,
Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari. Na misiba yote tumetua pale.
yes, yes. Yo, yo, Kalvari.
Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari. Na mikosi yote tumetua pale.
Ah, yes.
Hiyo Kalvari.
Ndio mwanzo wa safari yetu Kalvari.
Hiyo Kalvari.
Oh,
Na viburi vyote tumetua pale.
tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
Oh, kuelekea ufalme.
Hiyo Baba, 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 pale Kalvari.
Hiyo Kalvari. Haturudi nyuma, haturudi nyuma, haturudi nyuma, haturudi nyuma, haturudi nyuma. Tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunaelekea nchi ya ahadi.
Tumekuja mbele zako.
Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
Hiyo umetutua na mizigo yetu.
hiyo Kalvari.
Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari. Tumetua na umaskini pale. Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari. Hiyo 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 Kalvari.
Oh, Bwana, tusongeze tena hatua leo.
Hiyo Kalvari.
Oh, tunasonga mbele, haturudi.
Hiyo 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 Kalvari.
Kalvari ilituanzishia safari pale, mizigo tukaitua mahali pale.
Hiyo Kalvari. Hiyo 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 Kalvari.
Hatutaki kuibeba tena, hatubebi tena mizigo yako Shetani, hatubebi tena mizigo yako Shetani.
Hiyo Kalvari. Oh, hiyo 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 Kalvari.
Chochote ulichobakiza ndani yetu, toa, toa takataka zako, chukua uchafu wako,
Hiyo Kalvari. Oh, hiyo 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 Kalvari.
toa uchafu wako. Hatutaki takataka zako tena.
Hiyo Kalvari.
Kalvari imekupa mizigo yetu.
Umetufuta na machozi Baba. Hiyo hiyo Kalvari.
Kalvari imekuwa pipa la takataka zako.
Kalvari.
Aye, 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 Kalvari.
Kalvari ndio mwanzo wa safari yetu. Haleluya. Hiyo hiyo.
Iyo Kalvari, iyo, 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 iyo Kalvari.
Yeah. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
Iyo, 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 Kalvari.
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
Oh Baba,
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
oh Mungu wangu,
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
uliteseka pale,
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
ukamwaga damu yako,
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
ukatutakasa sisi,
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
ukatukomboa sisi.
Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari.
Iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, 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 iyo Kalvari,
Ah. Hiyo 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 hiyo. Hiyo Kalvari.
iyo,
Hiyo hiyo
Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, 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 iyo Kalvari,
hiyo. Kalvari. Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo Kalvari. Hiyo hiyo Kalvari. Hiyo hiyo. Neema yako Bwana itutoshe. Uliyoiachilia pale Kalvari ikatoshe Bwana, ikatoshe Bwana, ikatoshe kwetu. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, oh hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo hiyo Kalvari, hiyo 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 hiyo. Oh Yesu,
Uliyelia pale msalabani,
hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
ulimaliza yote msalabani,
hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
uliyabeba yote msalabani,
hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
tuliyatua yote msalabani,
hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, yes, hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari.
na machungu yetu msalabani,
Kama kuna chochote kilichobaki ndani yetu, tunakitupia pale Kalvari.
maumivu yetu msalabani,
Tunatupa chuki Kalvari, tunatupa uzinzi pale Kalvari, tunatupa uongo Kalvari, tunatupa unafiki Kalvari, tunatupa kila aina ya uharibifu pale Kalvari.
uharibifu wote msalabani,
Chochote kilichoshikilia mtu mahali hapa, kilichoshikilia, tunakitupia Kalvari kwenye dampo ya dhambi.
mikwaruzo yote msalabani,
Yote ya adui twapeleka Kalvari. Oh, chochote mipango yote ya adui twapeleka Kalvari. Yesu ukasimame na ukatutendea. Oh, Yesu unasimama msalabani. Wacha Kalvari iwe majibu. Wacha Kalvari ikanene mema kwa ajili yetu. Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika Kalvari ikanene ushindi kwa ajili ya maisha yetu. Ikanene uweza kwa ajili ya maisha yetu. Ikanene mamlaka kwa ajili ya maisha yetu. Ikanene usafi na utakaso kwa ajili yetu sisi watoto wako. Yes, Kalvari sema. Kalvari toa majibu. Kalvari toa majibu. Uliwekwa kwa makusudi. Achilia majibu yetu. Achilia majibu yetu. Achilia majibu yetu wa ufalme. Yes, Lord. Yes, Lord. Orobo shekera mashanda baba. Ribo sakara mashanda baba. Robo sakara. Iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Ah. Iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Ah. Kalvari, wewe ni mlango wetu wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kalvari, fungua mlango wetu kwa ajili yetu wa ufalme. Kalvari, wewe ni mlango wetu. Oh, maana njia yetu ilifungukia hapo. Mlango wetu ulifungukia hapo. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, Kalvari, achilia njia. Oh, robo shakala baba baba. Robo sakala bashakala maseke. Robo sakala bashakala. Robo sakala bashanda. Kifungo chochote kilichofungwa kanisa, kifungo chochote kilichofungwa huduma ya Oak Mission, tunakipeleka Calvary, tunakipeleka Calvary. Roho yoyote iliyoshikilia huduma ya Oak Mission isisonge mbele, isisimame, tuipeleka Calvary. Roho yote iliyoshikilia nafsi za watoto wa Oak Mission, peleka Calvary, peleka Calvary. Calvary ikasimame na kutoa majibu. Calvary, simama ukatoe majibu, simama ukatoe majibu. Wewe ndio ambaye uliyepokea dhabihu ile takatifu. Calvary, ulipokea dhabihu ya Yesu Kristo. Calvary, ulipokea dhabihu ya Yesu Kristo. Ulipokea dhabihu ukakubali kufungua mlango. Ulikubali Calvary, ulikubali dhabihu ya Yesu Kristo. Ulipokea dhabihu ya Yesu Kristo ukakubali kufungua mlango wa uzima wa milele kwa ajili yetu. Leo toa majibu kwa ajili yetu. Majibu na yakatoke Calvary leo. Majibu yetu yakatoke Calvary leo. Yakatoke pale mahali chanzo cha ukombozi wetu ulianzia. Yakatoke mahali ambapo chanzo cha wokovu wetu ulianzia. Yakatoke mahali ambapo chanzo cha uponyaji wetu ulianzia. Robo sheke la mashanda. Robo saka la mashanda. Yes, Lord, karabasheke la. Wacha dhabihu iliyosimama pale ikatoe jibu. Dhabihu iliyotolewa mahali pale ikawe sadaka takatifu mbele za Bwana, ikasimame kuwa harufu nzuri mbele za Baba. Mungu wangu na Baba yangu, kwa sadaka ya dhabihu iliyotoka pale Kalvari, sadaka ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo uliyoiachilia na Kalvari ikapokea. Ninaomba Bwana ukatoe majibu yetu jioni asubuhi ya leo. Majibu yetu Bwana yakatoke katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Wacha ukanene mema kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ukanene ushindi kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ukanene uweza kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ukanene uzima ndani yetu Njia, tunapanua njia, tunapanua njia kwa jina la Yesu. Oh, madhabahu yetu ikasimame na kusema, madhabahu ya Kalvari ikasimame na kunena. Robo shakara mashanta, robo sekera mashanda. Yesu Kristo kama dhabihu uliotolewa pale Kalvari. Oh, tunataka tukusikie leo, tunataka tusikie sauti yako leo, tunataka tusikie neno lako leo, tunataka tusikie kauli yako leo, tunatamani kusikia nguvu yako leo. Tukakusikia Bwana ukisema, tukakusikia Bwana ukinena, tukakusikia Bwana ukipiga kelele, tukakusikia Bwana ukitoa sauti yako, sauti yako Bwana, sauti yako Bwana ya ushindi kwa watakatifu ikatoka asubuhi ya leo katika madhabahu hii. Oh, haleluya Bwana, ushindi uliotoka pale Kalvari ukaachiliwe asubuhi ya leo. Yes Lord. Hiyo Kalvari, hiyo, hiyo, hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo, hiyo, hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Haleluya! Oh, tukuzwe Bwana unayeishi na kudumu milele yote. Kalvari ilitoa sauti siku ile ambayo Bwana ilipokupokea wewe kama dhabihu takatifu, na ilitoa sauti yake, maana hapo ndipo ambapo mlango wetu ulifunguliwa, hapo ndipo uzima wetu ulipofunguliwa, hapo ndipo uhai wetu ulipatikana maradufu, hapo ndipo uzima wa milele ulipatikana. Na wacha asubuhi ya leo, kwa sababu Kalvari ulipokea dhabihu takatifu, wacha asubuhi ya leo dhabihu takatifu ambayo Bwana ulitoa pale Kalvari ikatoe majibu kwa utukufu wako Bwana, ikaseme uzima katika ajili yetu, ikaseme ushindi kwa ajili yetu, ikaseme uponyaji kwa ajili yetu, ikaseme uponyaji, ikaseme ukombozi, ikaseme wokovu kwa ajili yetu. Tunatamani kupokea ule uzima ambao uliachilia pale Kalvari. Kama sauti ilikaa kimya, kama Kalvari haikuweza kutoa sauti kwa sababu ya chochote kilichokuwa kimezuia, wacha leo iwe ni ufungulivu kwa ajili ya maisha yetu, ili Bwana dhabihu yako takatifu ambaye Kalvari ilikubali kuipokea ikakamilike katika maisha yetu na ikathibitika katika maisha yetu. Tunapotoka mahali hapa Bwana, tukatoke tukiwa wazima, tukatoke tukiwa na uhai, tukatoke tukiwa na afya rohoni, tukatoke tukiwa na afya mwilini, kwa utukufu wako mfalme wa amani. Wacha neno lako asubuhi ya leo likanene uzima katika maisha yetu. Oh, ribo shakara mashanda, hakuna kitakachozuia tena pale Kalvari kuzuia ili tusije tukapenya upande wa pili. Twapenya katika madhabahu hiyo ambayo ilifanyika pale Kalvari, iliyobeba dhabihu iliyo takatifu pale Kalvari. Twapenya katika madhabahu hiyo kuingia katika upande wa pili. Pazia la hekalu lilipasuka, ikiwa ni ishara ya sisi watoto wako Kristo Yesu tuweze kuvuka na kuingia upande wa pili. Kwa nini tunazuilika kuvuka? Kwa nini tunazuilika kuvuka? Chochote ambacho kimesimama kutuzuia tusivuke, wacha leo dhabihu yako takatifu ambayo iko hai tangu siku ile ulipokanyaga pale Kalvari ikanena na kutoa sauti asubuhi ya leo, ukatuvushe na kutuingiza upande wa pili. Kushindwa kwetu wacha kukaishe leo, udhaifu wetu wacha ukaishe leo. Wacha Kalvari ikasimame na kusema, kwa sababu ilikubali kubeba dhabihu. Haikushindwa kubeba dhabihu kwa sababu ilikubali. Uweza upo katika Kalvari, msamaha upo katika Kalvari, rehema zipo katika Kalvari, ukombozi upo katika Kalvari, wokovu upo katika Kalvari. Na katika hayo yote Bwana, kila mmoja aliyefungika katika eneo mojawapo, wacha leo kifungo hicho kikafunguke kwa utukufu wako Bwana, kwa utukufu wako Bwana. Ulipowaambia taifa la Israeli wazunguke katika ule ukuta wa Yeriko, ilionekana ni jambo la kawaida. Uliposema na taifa la Israeli wakusifu tu peke yako, ilionekana ni jambo la kawaida. Lakini katika kuzunguka na kukusifu katika uwanja ule, katika ukuta ule wa Yeriko, ndipo Bwana uliangusha ukuta ule. Nasi pia katika kukusifu asubuhi ya leo, wacha zile kuta zilizosimama kama kizuizi katika kutuzuia mwendo wetu zikaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Kama jinsi ulivyowaambia taifa lako Bwana wakati walipokuwa wamejiliwa na vita, ukasema ulipomtuma nabii wako kwamba sifuni jina langu, nisifuni mimi, na walipiga kelele wakakusifu wewe pasipo kukoma. Lakini Bwana ulichofanya ni cha ajabu. Adui aligeukia adui walipokuwa wamekuja kupigana na Israeli, Mwisho wakageukiana wenyewe, wakapigana silaha. Na ikawa hivyo katika ufalme wa shetani. Kila mipango watakaopanga kwa ajili ya kutuangusha ikawageukie wao na wakagombane wao, na create confusion in the satanic kingdom in the name of Jesus Christ, na create confusion katika kila mamlaka ya shetani katika utendaji wake dhidi ya huduma ya Oak Mission, dhidi ya kila mwanahuduma wa Oak Mission, dhidi ya kanisa la Kristo, dhidi ya utumishi wa Kristo. Na simama mahali palipobomoka sawa sawa na Ezekiel 22 mstari wa 30 kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu, mahali popote ambapo kanisa lako limetetereka, wacha leo ufungulivu ukatokee kupitia sifa tuliyoleta madhabahuni pako. Neema yako leo ikafunguliwe kwa jinsi ya pekee. Mahali popote ambapo mtu alikuwa amebanwa, alikuwa ameshikiliwa, alikuwa hawezi, alikuwa ameanguka, mimi sijui, unajua wewe Bwana. Sisi tunajua neno moja tu, ulituambia tusifu na sisi tukasifu, na baada ya kusifu Bwana twajua umejibu. Kwa majibu yako umefungua, kwa majibu yako umeponya, kwa majibu yako umesamehe, kwa majibu yako umerehemu. Tunachojua ni jambo moja, umetupa neema ya kuwa watoto wako, umetupa haki ya kuwa watoto wako. Katika haki hiyo na kwa nguvu hiyo tusogea mbele zako, sawa sawa na Waebrania sura ile ya 4 ambapo waliposema tusogelee kiti cha rehema kwa ujasiri. Twajua neno moja tu, umetupa kibali katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba wote waliokupokea umewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa kibali hicho twasogea katika kiti chako cha enzi, katika kiti chako cha rehema kwa ujasiri, tukijua wewe ni baba yetu, tukijua wewe ni mwokozi wetu, tukijua wewe ni mkombozi wetu, tukijua wewe ni mponyaji wetu, tukijua wewe ni Bwana wetu, tukijua wewe our master, King of kings, Lord of lords, the King of glory, the King who is to come, the King who was, the King who is, and the King to come. Ni wewe Yesu Kristo, wewe ndio tunakujua, hatujui kitu chengine. Tunakujua wewe kama Bwana wetu, tunakujua wewe kwamba utatutetea, na tunahitaji utetezi wako asubuhi ya leo. Hatuna zaidi ya kusema mbele zako, tumetimiza wajibu wetu. Iliyobaki ni kwa ajili ya madhabahu yako kutoa majibu kupitia madhabahu hii uliotupanda kwayo. Kwa utukufu wako Bwana, wacha Roho Mtakatifu ukaatamie sifa hii hadi mbingu itakaposimama na kumaliza na kukamilisha kazi yake kwa watoto wake wanaohusika na madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako ikatoshe, neema yako ikatuwezeshe, neema yako ikatusimamishe, neema yako ikatuhuishe, neema yako ikatufufue tena, neema yako ikatupe kushinda tena mahali tulipokuwa tumelegea. Weka ule ujasiri wa mwanzo ndani yetu, utukufu wako uwe ndani yetu. Kimu uko wapi? Kimu yuko wapi? Kimu njoo hapa. Woroboshekera mashanda. Wacha ule utukufu wako ambao Bwana ulikuwa umeshindikana katika maisha yetu ukasimame tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, rehema zako zikaonekane kwa mtoto wako. Oh, msamaha wako ukaonekane kwa mtoto wako katika lolote lile ambalo limesimama mbele yako kama chukizo kutoka kwake kupitia kinywa chake. Bwana Yesu, ninaomba rehema, naomba rehema, naomba Bwana ukamtetee, naomba Bwana ukamsamehe. Leo tumeingia Calvary tukitafuta ushindi wetu pale Calvary, mahali ambapo Kristo Yesu ulifanyika dhabihu mahali pale, na kwa sababu wewe ulifanyika dhabihu mahali pale, Calvary katoe majibu ya msamaha kwa utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika lolote lile ambalo mwili huu ulighafilika kwayo, katika lolote ambalo fikra, mawazo na nia ya moyo na hisia zake zilighafilika, Bwana Yesu, ninaomba futa hayo kwa damu yako takatifu na ukampe kusimama tena. Rudisha ule ujasiri uliokuwa ndani yake sasa, ile nafasi ambayo Bwana ulikuwa umemnyang'anya, Bwana Yesu, naomba ukairejeshe tena ili akasimame kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Namweka wakfu mikononi mwako nikimwachilia kwa utukufu wako. Amen. Haleluya. Mfalme, unaweza Bwana. Njoo, njoo hapa. Uweza ni wako, uweza ni wako Bwana. Uinuliwe peke yako Bwana. Umemtoa mbali, njoni mwako. Hata akisimama kutazama ulikomtoa hawezi kuona mwisho, maana mbali ulikomtoa na mahali ulikomfikisha ni neema yako imefanya haya. Mimi namweka wakfu mikononi mwako sahihi. Naomba Bwana, ule unyemelezi wa adui ambao unaofanya kazi sasa kwa ajili ya kumnyemelea ili kwa ajili ya kumrudisha mahali alikotoka, twasimama kinyume na sasa kwa jina la Yesu Kristo. Twavunja hiyo mamlaka Twaleta confusion katika kingdom hiyo ya shetani. Mipango yote waliopanga tunaivuruga sasa. Na haribu kompyuta zenu, laptop zenu na data zenu zote, nazivuruga na kuzifuta. Agenda zenu zote nazivunja vunja na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naachilia neema ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana aliyomfikisha mahali hapa na ikamtoa tena mahali alipofika na kumfikisha katika kusudi ambalo Bwana ulimkusudia. Bwana Yesu, nakushukuru hata kwa hatua hii ambayo uliomfikisha mahali hapa. Naomba tu nguvu zako zikaendelee kuwa ndani yake na ukamtoe katika utukufu huu sasa, ukampandisha katika utukufu mwingine, ili uwezo wako ukaonekane ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia mamlaka yako kwa uwezo wako wa pekee. Bwana Yesu, ile huduma uliyoweka ndani yake, wacha ikapae kama tai, wacha ikapae kama tai, na ikaendelee kuharibu mamlaka ya adui kupitia sifa na kuabudu na kupitia kufundisha. Kwa utukufu wako Bwana, na achilia yale mafuta Bwana ya ualimu ndani yake. Karibo shekera mashanda. Sante Bwana Yesu, maana hatakuwa tena kama alivyokuwa, bali Bwana utukufu wako unaenda kuonekana na kung'aa ndani yake. Endelea kumsimamisha, endelea kumuimarisha, endelea kumwezesha. Kroma sakaramashanda. Shetani, vishawishi ulivyovitengeneza ili kuvileta mbele ya macho yake, na jenga ukuta mbele yake, na wewe hautakaa kama ukamwona. Na mzungushia uzio wa moto kutoka kwa Roho Mtakatifu, na kila utakapotaka kumsogelea utakutana na moto huo. Naweka moto wa spark wa kukushika na kukutetemesha. Kila utakapojaribu kumsogelea ukatetemeke, ukatetemeshwe, ukashikwe na nyaya za spark ya umeme wa Roho Mtakatifu na kutupwa mbali, kama usiweze kumsogelea. Katikati yako naye inaweka malaika watakaosimama kama walinzi wakimzingira na kulinda kile ulichoweka ndani yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpe kuwa nuru mahali popote anaposogea, mpe kuwa nuru mahali popote atakapokaa, na nuru hiyo ikaangaze kwa vijana wanaomzunguka, kwa kila mmoja anayemsogelea, kila mmoja akajifunze kutoka kwake, maana ulimpanda katika hema hii kama ushuhuda, na wacha ushuhuda huu sasa ukafunuliwe mbele za watu, ili Bwana watu wakakutukuze wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Mungu mwenye uweza. Nazungusha uzio wa miiba ukamzunguke Shetani kila utakapotaka kuruka na kumsogelea, ukakutane na miiba hiyo na ikakuchome kwa jina la Yesu, na ikakutupe nje kwa jina la Yesu Kristo. Malaika msiache kumlinda, mkasimame pamoja naye kwa utukufu wake Mungu Baba, na damu yako takatifu ikimfunika katika jina la Yesu Kristo. Na mweka wakfu mikononi mwako. Amen. Yeba njoo. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Ulimpanda mjoli wako katika madhabahu hii. Ninaomba Bwana saa hii na wakati huu ninapomuungamanisha nafsi yake na nafsi ya madhabahu hii ambayo ni Kristo Yesu, uliye kiongozi na msimamizi mkuu wa madhabahu hii. Ninaomba Bwana Yesu, ninapomuungamanisha nafsi yake na madhabahu hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo unayesimamia kwa utukufu wako na kwa ajili ya ufalme wako Mungu Baba, Roho Mtakatifu ukamtumie mjoli wako. Naondoa aibu na haya ambayo shetani aliiweka ndani yake. Leo hii nasimama kinyume nayo, nikichomoa kutoka mahali ulikoificha na kuitupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Naweka ujasiri ndani yake, ujasiri utakaompa kusimama kama Debora. Naachilia sasa ile nguvu ya Bwana iweka ndani yangu, na iachilia kwake sasa, akasimame kwa utukufu wako pasipo hofu wala uoga utokao mahali popote, bali akashuke mbele zako na kutetemeka kama jinsi ulivyomwita na kumpanda katika madhabahu hii. Bwana ukamtumie kwa utukufu wako.
Bwana, mpe kuwa mfano kwa ajili ya watu wengi. Watu wengi wakakukimbilie, watu wengi wakakusogelee kwa ajili ya neema uliyoweka ndani yake. Naomba Baba, mpe kuitumia neema hii kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu, namwachilia sasa katika madhabahu hii. Wacha utukufu wako unaotembea nasi katika madhabahu hii ukaambatane pamoja naye kila atakapokuwa anatumika katika madhabahu hii na mahali popote atakapokuwepo. Malaika mnaotumika nasi katika madhabahu hii, ninawa connect ili mkaweze kuwa pamoja naye katika utendaji wake. Fungueni macho yake ya rohoni na ule uweza wa kifalme ukatende kazi ndani yake. Uweza wa ufalme wa kimbingu ukatende kazi ndani yake. Roho Mtakatifu uwe pamoja naye, ukakutane pia na haja za moyo wake, ukambariki katika maisha yake ya kimwili, ili Bwana akaweze kusimama mbele zako pia kukutumikia. Neema yako ikamtoshe pamoja na mtoto wake na familia yao. Katika jina la Yesu namwachilia sasa katika madhabahu yako, nikimfunika kwa damu yako takatifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Haleluya Bwana. Neema yako itoshe katika maisha yetu Bwana. Wacha uweza wako utende kazi katika wito uliotuita nao, ili katika huo Bwana ukaweze kujifunua zaidi kupitia sisi. Tulikubana kwa muda mrefu. Bwana Yesu, sasa achilia neema yako ikatende kazi kama jinsi ulivyokusudia kwa kila uliyemuita katika nyumba yako hii na kwa jinsi ulivyotuita. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Peter, hebu njoo uimbe ule wimbo wa thamani. Oh, haleluya Bwana. Ili tuione thamani yako katika madhabahu hii na thamani yako katika utumishi wetu. Haleluya Mwokozi. Haleluya Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Utukufu ni kwako Bwana. Haleluya Bwana Yesu.
Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko yote. Wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko yote.
Oh my God, you are so worthy.
Wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko yote. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, Zaidi ya kuwa na wewe, kuwa na wewe ni bora kuliko